Jina langu ni Mr. Countdown Millard Ayo. Asante kwa kutazama AyoTV Entertainment, na kazi yangu mimi ni kukusogezea habari zote, matukio yote karibu yako. Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado. Ninayo furaha kukuletea Young Killer. Young Killer ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava. Tunajua alitokea kwenye shindano ambalo lilikuwa linasimamiwa na Fiesta kwenye tamasha la Fiesta, Fiesta Super Nyota, na akawika pale vizuri, akaendelea vizuri. Baadaye akaanza kufanya kazi na producer Mona Gangster Dar es Salaam, akatoka kule Mwanza, Young Killer akaja Dar es Salaam kufanya kazi ya sanaa. Lakini baada ya hapo pia alipishana, kwa hiyo waligombana na Mona Gangster, kila mmoja akachukua njia yake. Countdown ya Amplifier, Countdown pia ya AyoTV Entertainment. AyoTV Entertainment imekaa naye Young Killer kutueleza ukweli pia kuhusiana na taarifa ambazo tulizisoma mitandaoni, lakini hatukuwa na uhakika nazo kwa sababu hatukusikia kutokea kwa yeyote kati yao wawili. Kuna taarifa zilisemwa kwamba Young Killer alikwenda kumpigia magoti Mona Gangster ili amsamehe kurudi na waendelee kufanya kazi pamoja.
Kuhusiana kumpigia magoti binadamu mwenzangu jambo ambalo haliwezekani na halitowezekana, lakini ni kwamba sio katika mziki, kuna vitu vingine vilitokea katika maisha yetu binafsi, yani maisha. Tulikuwa tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, haikuwa vizuri tuingie katika mfungo, unaenda kufunga mmekwazana na mtu. Kwa hiyo lazima muweze kuweka kidogo, mrekebishe, muweze kuweka mambo katika hali ya usawa. Kwa hiyo sio kumpigia magoti, ni katika hali tu ya kusuluhisha ili tunapoingia katika mfungo basi kila kitu kiweze kuwa sawa. Na vitu vingine ambavyo vilikuwa ni nje kabisa ya mziki wetu, yani ni nje kabisa, ndio vilivyotukutanisha na kuweza kuzungumza hayo maongezi. Lakini sio kumpigia magoti, ni jambo gumu sana. Inawezekana kwa sababu hii ni biashara, yeye anatafuta, mimi natafuta. Yeye ni producer, mimi ni msanii, ni watu ambao tunatengeneza combination ya kupata mziki mzuri. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea muda wote. Tujipe muda, tujipe nafasi, tuandae mashambulizi, tutajua inshallah Mwenyezi Mungu akitia baraka, chochote kinaweza kutokea. Nimebahatika kuzisikia, lakini fahamike tu kwamba ngoma zangu asilimia kubwa kipindi nafanya kwa Mona Ganster, nilikuwa nafanya kazi vizuri, nilikuwa nafanya kazi kwa bidii, ni muda ambao ulifaa sisi kufanya kazi na kufika mbali zaidi. Lakini sio tuseme tu kwamba yeye ndo anaweza akafanya kazi za kunipatia mimi. Kazi zingine, ukisema hivyo inamaanisha kwamba kazi zingine ambazo nimewahi kuzitoa toka nimetoka kwa Mona Ganster zote mbaya. Ni kitendo ambacho sio cha kweli, kwa sababu hata kazi zingine nilikuwa nafanya kwake na hazifanyi yeye. Umenisoma? Kwa hiyo ni upepo tu wa biashara na mabadiliko katika muziki yanapelekea mabadiliko pia katika kazi zetu.
Young Killer kwenye exclusive ya AyoTV Entertainment, ni kweli kwamba ameona hawezi kusonga bila kuwa na producer ambaye alimtoa, kwa sababu wanasema wasanii, kila msanii ana producer wake. No, huwaga ni maneno tu watu wanasema kwamba kila msanii ana producer wake. Kuna msanii fulani akifanya kazi na producer fulani anatisha zaidi, kazi inakuwa kubwa zaidi. Wanasema Young Killer aliyekuwa anampatia zaidi ni Mona Gangster, na ndio maana labda hajafanya vizuri sana kwa ngoma nyingine zilizofuata. Kwa hiyo hiyo inampa tatizo, labda anaona ni issue, lazima arudi kwa producer wa kwake wa siku zote.
Mimi naamini producer yoyote anaweza akanifanyia kazi na ikawa nzuri, na ingekuwa ndio hivyo basi wasanii wote ambao wametolewa na maproducer wangekuwa wanaendelea kufanya nao kazi mpaka leo, basi wanaendelea kuhit. Ukimwangalia kwa mfano Alikiba alikuwa kwa kina KGT, mbona mpaka sasa hivi anafanya vizuri? Ukimwangalia Diamond alikuwa kwa Bob Junior, mbona sasa hivi anakiwasha kama kawaida? Ukimwangalia kwa mfano kina Matonya, kwa mfano Darasa, mfano mzuri, alikuwa kina Maneke, mbona sasa hivi hayuko kwa Maneke na anafanya kazi vizuri? Kwa hiyo ni muda Na kazi nzuri basi nafasi zipo zinaenda.
Young Killer kwenye countdown ya Exclusive AyoTV Entertainment, na kuna ambao walisikika wakisema mwaka 2016 haukuwa mwaka mzuri kwa Young Killer. Nataka tumsikie yeye mwenyewe.
Kiukweli kabisa ulikuwa ni mwaka mgumu kisanaa ya muziki wa Young Killer, kwa sababu nilikuwa nimejipanga, lakini mwaka ulikuja kubadilika katikati baada ya vitu vingi kuwa vimetokea. Pia sitosahau katika tukio kubwa sana ambalo lilinikumba ni pamoja na akaunti yangu ya Instagram kuwa imeibiwa. Unajua akaunti yangu ndio sehemu ambayo nafanyia biashara kwa ujumla, matangazo yangu mengi ya show nakuwa naweka pale. Kwa hiyo ilihakiwa ikapotea mikononi mwangu kama mwezi mmoja hivi. Kwa hiyo ilikuwa ilini disappoint kidogo. Ni moja ya tukio ambalo siwezi kulisahau. Nadhani ni target, kwa sababu mziki una target, ujue. Kwa hiyo nadhani nilikosea katika sehemu ya target. Vile nilivyokuwa napanga, nilikuwa kuna vitu nilikuwa na feli. Kwa hiyo ikapelekea kuwa mgumu. Lakini sio mgumu kiasi kwamba nikashindwa kukamilisha mpaka vitu vingine, hapana. Ni mgumu katika sanaa, ila vitu vingine vilifanikiwa kukaa sawa. Moment nzuri kwa mwaka 2016, nimeweza pia, japokuwa haukuwa mwaka mzuri kama nilivyosema, lakini nimebahatika kutimiza baadhi ya malengo yangu katika sekta nzima ya kuvuka boda kimziki wangu. Nimebahatika kupata baadhi ya korabo ambazo nilizitengeneza mazingira mwaka 2016 ambazo mwaka 2017 mashabiki wangu wataenda kuzisikia. Japokuwa haukuwa mwaka mzuri kama nilivyosema, lakini nimebahatika kutimiza baadhi ya malengo yangu katika sekta nzima ya kuvuka boda kimziki wangu. Nimebahatika kupata baadhi ya korabo ambazo nilizitengeneza mazingira mwaka 2016 ambazo mwaka 2017 mashabiki wangu wataenda kuzisikia. Hasa hiyo ni surprise ambayo itatoka, lakini ni collab ambazo zipo around around na Watanzania wataziona.
Young Killer yuko tayari kutueleza ukweli kama kuna ukweli kuhusiana na zile taarifa kwamba Young Killer anajiunga na lebo ya Diamond Platnumz WCB.
Ni taarifa ambazo hazikuwa rasmi, hazikuwa na, ujue Watanzania wanakuambia tupe tuonyeshe picha, maandishi tutaandika wenyewe. Unajua zile tulipiga picha na mzazi, watu wakaona, basi watu wakaanza kuweka caption zao ambazo wao wanazifahamu, lakini haikuwa na mpango wote, ila endapo itakuja kutokea basi inshallah chochote kinaweza kutokea, kwa sababu sisi ni wasanii na maisha yanazunguka na yanabadilika pia.
Young Killer pia anayo nafasi ya kutuambia kuhusiana na ngoma yake mpya sasa hivi, kwa sababu ana bang kwenye radio sasa hivi na hiyo ngoma yake mpya.
Idea kiukweli nilipata baada ya kupata comments, mashabiki wangu wengi wamenimisi sana katika michano. Ujue last ngoma ambayo nilikuwa nimeiachia mwishoni ni ngoma ambayo nilikuwa nimebadilika kwa kiasi kikubwa, ni ngoma ambayo niliimba, unajua zile nimeimba na kuchana kwa kiasi kidogo sana, sikuchana ile hasa, walikuwa wamemisi sana ile. Kwa hiyo nikajaribu kuandalia kitu ambacho naamini wanaweza wakafurahi, wakaona kabisa kwamba mimi ni mmoja kati ya waandishi bora kabisa Tanzania, ambao naweza ukaweka hata katika wasanii watano waandishi, basi na mimi usinikose kwa ninavyojiamini, kwa sababu nasema hivyo kwa maana yani unaweza ukatuweka wasanii hata watano Tanzania, ukachukua wasanii watano unaowaaminia ukatuweka kwenye chumba kimoja, ukatupa idea, na mimi naweza nikaandika vizuri kwa kuwa mpaka nikawazidi. Kwa hiyo nikataka niwaprove pia hiyo mashabiki wangu, na ndo ambacho nimekifanya. Mimi hujue ninapoandikaga pia kuna watu ambao nakuaga na inabidi niwape flavor kidogo, bwana nimeandika hiyo, sikia hii. Unajua sasa kuna watu ambao nakuwa nilikuwa nimewazungumzia mule, uone itakuwa inaleta hatari, lakini ilikuwa ni hofu ya mpito, haikuwa hofu ile ya moja kwa moja kiasi kwamba mpaka ni disappoint mpaka ni cancel project. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida.
Ni AyoTV Entertainment. Young Killer, asante sana kwa time yako kwenye exclusive interview. Mimi ni Mr. Countdown Millard Ayo. Kazi yangu mimi siku zote ni kukusogezea matukio karibu yako, na ukikaa na mimi kwenye Facebook, Twitter, Instagram na Snapchat utapata zote breaking news na mengine yote yanayohusu mastaa, siasa na matukio mengine. Facebook, Twitter, Instagram.com/MillardAyo pamoja na Snapchat utanipata kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Lakini pia habari kwa urefu zaidi kila baada ya dakika 60 zipo Millard Ayo.com. Nafanya kazi saa 24, lakini pia kingine zaidi ni kwamba hakikisha umesubscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo ili kila video inayopanda hapa ikufikie notification. Lakini pia kingine kizuri zaidi ni kwamba kila habari ambayo utakuwa naiweka kwenye millardayo.com utapata notification iwapo una app ya Millard Ayo. Ni rahisi kabisa na inapatikana bure kwenye Google Store pamoja na iOS. Search Millard Ayo, MILLARDAYO.